Baba wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu unastahili sifa. Tunasema ni asanti kwa kutujalia nafasi hii ili tupate kuendelea kusikia sauti yako. Tunajikabidhi mikononi mwako watumishi wako, ili Bwana ukapate kututumia kama vyombo. Ujumbe, mafungu ambayo unakusudia watoto wako wakayasikie jioni hii, na kuomba kwa unyenyekevu Bwana ukanikumbushe niyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watoto wako wanaosikiza wakiwa mbali na karibu, tunakuomba Bwana uzidi kuwa pamoja nao, waguse mioyo yao ili wakapata kukubali ujumbe ambao umetuachia sisi sote kipindi cha mwisho. Jina lako litukuzwe tunapoanza, jina lako litukuzwe tunapoendelea, na jina lako litukuzwe tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante sana watumishi, tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, ametujalia nafasi hii ya kipekee ili tukapate kusikiliza ujumbe wake ambao ni ujumbe wa wakati. Ametuletea na ametuachia sisi sote kipindi hiki, wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa. Tumekuwa tukiangalia tangia siku ya jana na tukaona Babeli vile ilivyokuja na ilivyoanzisha kuleta vitu vya ajabu katika dunia, na tukaona Babeli, kwa wale ambao labda wanasikia kwa mara ya kwanza, tuliangalia katika maandiko matakatifu na tukaona Babeli ni tatu. Babeli ya kwanza ya Nimrodi, Babeli ya pili ya Nebukadneza, na Babeli ya tatu ni Babeli ya kiroho, Ufunuo 17. Na tukaona tutaingia pale kuonyesha hiyo Babeli ya kiroho, mambo ambayo imeleta katika dunia. Lakini tukajiuliza siku ya jana, kwa nini tusome mambo ya Babeli na Babeli ilishaisha? Babeli ilishatangulia. Kwa nini tusome mambo ya Babeli na wakati iliisha? Tukasoma kitabu cha Warumi 15 na andiko lake ni andiko la 4. Rudia pale ili tupate kuendelea na ujumbe. Na usikilize mkaaji wa Songoloi. Leo ujumbe wa leo ni ujumbe moto. Kwa hivyo usikae mbali. Leo tutakuchezeshea video za ajabu. Utaona vitu vya ajabu katika dunia hii. Watu ambao wamejiinua na kujisawazisha na Mungu wa mbinguni. Na huenda hata hapa Songoloi labda wako. Na hiyo yote inaletwa kwa watu kukosa kusoma maandiko matakatifu. Lakini tukajiuliza siku ya jana, mbona tusome mambo ya Babeli na Babeli ilishaisha? Mwalimu wangu. Kitabu cha Warumi 15 na andiko lake ni la 4, inasema kitu gani? Na ujue kwamba tuliona Babeli inalinganishwa na simba. Tukaona Nebukadneza alionyeshwa madini, lakini mtumishi wa Mungu Danieli akaonyesha kwa mfumo wa wanyama wanne. Mnyama wa kwanza akiwa kama simba. Wacha nirudi hapa, labda kuna mtu anafika siku ya kwanza. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, tuliona Danieli sura yake ni ya 7. Na tukaona Danieli aliona maji baada ya upepo kuvuma kwa kasi, bahari ikachafuka, alafu wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa mawili kama ya tai, akainuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu na akapewa moyo wa kibinadamu. Ufalme ambao ulikuja mwanzo. Akaona tena mnyama wa pili kama dubu, ulikuwa na mbavu tatu mdomoni mwake, na akapewa mamlaka, akaambiwa kule inuka ukule nyama tele. Akaona mnyama wa tatu kama chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne, na akapewa mamlaka. Na mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu sana. Mnyama huyo alikuwa na pembe 10, na baadaye akaona pembe nyingine ikazuka iliyoinuka na ikaangusha pembe tatu, na pembe hiyo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, yaani inaona, na ilikuwa na mdomo uliokuwa ukinena maneno makuu. Jambo hili likamshtua na likamshangaza Danieli. Lakini Danieli akaambiwa hivi, wanyama hao wakubwa walio nne, na jaribu kunukuu kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 17, akaambiwa wanyama hawa walio wakuu, walio wakubwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Ina maana falme hizi nne ndizo zitakaotawala dunia kabla Yesu hajarejesha ufalme wake. Na ndio tukaanza kuangalia mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ni mnyama tulimwona simba, ama utawala ambao ni utawala wa Babiloni, utawala Babeli. Tulisoma kitabu cha Yeremia 50 mstari wake ni wa 17, ikasema mnyama simba analinganishwa na ufalme wa Babiloni. Lakini sasa mbona tusome mambo ya Babeli na Babeli ilipita? Soma andiko hiyo sasa. Warumi 15 mstari wake ni wa 4.
Warumi 10 ambayo yasema,
Ehe.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Na usikilize mkaaji wa Songoloi, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
ndiyo Kwa hiyo maandiko yanasema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hiyo kuna mambo yaliyotangulia kuandikwa katika maandiko matakatifu yakawekwa pale ndani, ili sisi tunapoishi kipindi cha mwisho tukisoma tunaelewa, oh, kumbe watu walipotea, watu waliingia katika mambo ya ajabu, wakamkasirisha Mungu wa mbinguni. Ndio sababu Mungu aliwaangamiza. Hata sisi hatupaswi kuingia katika sehemu kama hiyo. Mfano, tuliangalia tukaona Babeli walikuwa na tabia gani? Walijijengea njia na jina ili wapate kufika kwa Mwenyezi Mungu. Wakataka wapite shortcut, wakakataa njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Tukaona Babeli waliamini mtu anapokufa mtu huyo anasikia, anaweza akashauri, anaweza akaona. Nikaona mmoja ameniuliza swali, mtumishi.
Ndio.
Niliona mmoja kwenye mitandao, wale walikuwa wanaangalia, na mbarikiwe sana mnaofuatilia. Akaniuliza swali, na wewe hujakufa ulijuaje hii mambo yote? Nikashangaa sana, maana Biblia iko wazi. Biblia inasema mtu akifa hajui jambo lolote. Nilijua kwa sababu Biblia imesema. Ama ningejibu namna gani?
Ndio hiyo.
Nilijua kwa nini? Maana Biblia imesema walio hai wanajua watakufa. Si hata wewe unajua utakufa? Hata wewe unayenitazama si unajua utakufa?
Ndio hiyo.
Lakini wafu, Biblia ikasema hawajui jambo lolote. Hivyo ndivyo nilivyopata kujua. Na ukiangalia usije ukatekwa na mawazo ya Babeli ukasema oh, unajua tunajua, unajua tunafahamu. Angalia vile Mungu anavyozungumza. Babeli wakasema mtu anapokufa hajakufa, anaweza akasikia, anaweza akashauri, anaweza akaona. Tukaona hiyo ni tabia ya Babeli na Mungu hataki watu wakiwa pale. Tukaona Babeli walikuwa na tabia ya kuabudu jua, sun worship ilianzishwa, na tukaona mtumishi wa Mungu Ezekieli anapoonyeshwa anaonyesha watu 25, lakini sasa tunapozungumza ni mabilioni ya watu wanaofanya ibada ya jua, wanaabudu jua kila wakati, wanafanya ibada ya jua. Na tukaona kujua ibada ya jua Songoloi hii ni moja, iko na manabii wengi, jambo la kwanza. Jambo la pili, wako na Mungu wao, si Mungu wa mbinguni. Na jambo la tatu, ibada yao huwa inaanza asubuhi mpaka adhuhuri. Adhuhuri ni kama saa 6:30 ama saa 7, haipiti pale. Ibada hiyo ni ibada ya Baali, ibada ya jua. Kwa hivyo wana manabii wengi, wana Mungu wao, na ibada hiyo inaanza asubuhi mpaka adhuhuri. Na tena huwa wanarukaruka wakichezacheza juu ya madhabahu, ibada ya jua. Tuliona siku ya jana katika maandiko. Kwa hivyo Songoloi, ukiona kuna ibada kama hiyo, unajua haya, hiyo ni ibada ya jua, inapaswa ujipange kuondoka pale ndani. Na tukaona Babeli walikuwa na tabia ya kusherehekea birthday party. Birthday party ya kijana aliyezaliwa usiku saa 6 tarehe 25 Disemba. Kijana anaitwa Tamuzi. Walikuwa wanasherehekea wakifanya mambo mengi katika ibada hizo, na tukaona Mungu anakasirishwa na yeyote ambaye anafanya ibada ya tarehe 25 Disemba. Watu wakaambiwa ni Yesu aliyezaliwa. Nikakwambia siku ya jana, mambo matatu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Jambo la kwanza, siku ya kufa kwako na siku ya kufa kwangu hakuna mtu anajua. Jambo la pili, siku Yesu atakaporudi hakuna mtu anajua isipokuwa mmoja. Nitakuonyesha leo, na ni mganga, ni mchawi, anadai anajua. Nitakuonyesha, usikae mbali. Video tunataka kuchezesha hapa. Na jambo la tatu ambalo Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua. Sasa kama Mungu ameficha, wewe ulijuaje? Naanza kuambia hapa 25 Disemba akazaliwa Bwana atakayeokoa dunia. Andiko liko wapi? Hiyo ndio kitu ambayo unafaa kujiuliza. Kama kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, andiko liko wapi la kusawazisha ama la kusadikisha jambo hilo? Tukaona ni tabia za Babeli ambayo ilileta duniani. Angalia tena huyo mtu tena akaniuliza, maana nilizungumza nikasema kama huyu ni Yesu alizaliwa, kama huyu ni Yesu na huyu si Yesu, huyu ni Tamuzi na mama yake Semiramis. Ndio sababu ukitaka kufahamu ni ibada ya Babeli, unaangalia hata amewekewa jua kwa kichwa, hata Semiramis amewekewa jua kwa kichwa, hata picha ya pili jua jua. Na nikauliza Kama huyu ni Yesu, alama ya Illuminati kwa mkono inafanya aje? Nikaona bwana mmoja tena ananiuliza, ulijuaje ni alama ya Illuminati? Nikashindwa anaishi dunia gani? Mambo Mungu amefunua kila kitu kiko wazi. Sasa sikiliza, maana ufalme ulitawala dunia. Mungu aliamsha tena ufalme mwingine baada ya ufalme huu kukashifu na kuleta mambo mabaya yaliyochukiza Mungu. Yeremia 51:11. Barikiwa mtumishi. Yeremia 51:11. Mungu akainua ufalme mwingine ambao ulitembea katika dunia, pia nao ukalete mambo ya ajabu ambayo alimchukiza Mungu, tena akauondoa ufalme huo. Maana Mungu ndiye analeta falme. Ufalme wa Babeli ulipoinuka na kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, Shetani akiwa kiongozi, Mungu akauondoa ufalme huo na akaweka ufalme mwingine. Kwa sababu gani? Sikiliza andiko hiyo 51 mstari wa 11 kitabu cha Yeremia inasema namna gani? Mtumishi soma.
Ioneni hiyo mishale.
Inoeni sio ioneni.
Ndio, ndiyo, amina.
Barikiwa. Amen. Soma.
Inoeni hiyo mishale,
Mungu anasema inoeni hiyo mishale.
zishikeni ngao kwa nguvu.
Kwa nini?
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi,
Ni kwa sababu Bwana ameziamsha roho za kina nani?
wafalme wa Wamedi,
Za wafalme wa Amedi.
kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, auangamize, maana ni kisasi cha Bwana,
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Maandiko yanasema maana ni kisasi cha Bwana.
kisasi cha hekalu lake.
Kwa hivyo ilikuwa ni kisasi cha hekalu lake. Aya, ilikuwa hekalu lake namna gani? Unaposoma maandiko yanasema Nebukadneza mfalme wa Babeli aliingia paka katika hekalu la Bwana na akachukua vyombo vitakatifu vya Mungu akavichukua paka katika nyumba ya Mungu wake, akaanza kufanyia mambo yake pale. Ndiposa kijana yake Belshaza, ukisoma Danieli sura yake ni ya 5, kijana yake Belshaza akaanza kufanya karamu, akafanya vitu vikubwa vinavyochukiza Mungu na makahaba pale na wakuu wake. Alipokunywa sana akasema, endeni mlete ile vyombo vilitolewa Yerusalemu, ambao vililetwe na baba yangu Nebukadneza ili tupate kuvinywea na kuvitumikia. Walipolete, Biblia inasema alipokuwa akionja, si alikunywa, hapana. Maandiko yanasema Belshaza alipokuwa akionja, alipoonja tu akili ikapotea. Alipoonja akaona viganja vya kidole vimeandika hapo mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa na umekomeshwa na umepatiwa watu wengine. Na maandiko akasema katika Danieli sura yake ni ya 5 mstari wa 30, maandiko akasema hivi, usiku huo huo Belshaza mfalme akaangamizwa na Dario Mmedi akachukua utawala. Angalia, kumbe unaweza ukadhihaki Mungu kwa jambo dogo na Mungu akakuangamiza. Unajua hata ukiangalia duniani saa hii mtumishi, watu wengi wanadhihaki Mungu sana.
Ndio,
Watu saa hii watu wanakufuru. Oh, unajua Mungu hakusudia hivi. Unajua aya, Mungu anaweza akakuangamiza kwa jambo kidogo, kwa sababu wewe unaona umetosha. Mungu anakuondoa, Mungu anakuangamiza, Mungu anakutokomezea mbali. Kwa nini? Umekataa kusikia sauti yake na ukajiwekea kwamba wewe ndiwe unayejua. Angalia, kwa hiyo maandiko yanasema Mungu ameamsha roho za Wamedi na Waajemi kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, kwa sababu Babeli walidhi yake hekalu takatifu la Bwana. Angalia, kumbe Mungu ndiye analipiza kisasi. Unajua, unaposikiza maandiko mengine kama haya yanakujenga. Usikize mkaaji wa Songoloi, usiseme huyo mtu amenifanyia, ya. Atajua mimi natoka Khwisero. Amenifanyia, atajua mimi natoka Keroka. Hawezi cheza na mimi tena. Lazima nitalipiza, lazima ni... Aya, soma mtumishi, kitabu cha Warumi 12 mstari wa 19. Angalia, kisasi si wewe ulipishe kisasi, hapana. Wacha Mungu alipize kisasi. Kuna watu wanasema huyo atajua mimi ni ndume kamili. Huyo kama sitalipiza basi mimi si mwanaume hii Songoloi. Mimi si mwanaume, lazima nilipize, lazima. Hiyo sio kazi yako. Achia Mungu afanye kazi yake. Mtumishi, Warumi 12 mstari wa 19 inasema namna gani?
ndio. Na inasema hivi, wapenzi, msijilipize kisasi,
Ndio. Na usikilize vizuri maandiko vile anasema mkaaji wa Songoloi.
Maandiko anakuambia, anasema wapenzi, tena imeanza kukuita vizuri kwa jina zuri, wapenzi, msijilipizie kisasi,
Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
ipisheni ghadhabu ya Mungu.
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu,
Imeandikwaje? Kwa hivyo kisasi ni juu ya nani? Ya Bwana wa mbinguni. Kisasi, Mungu ndiye analipiza kisasi, sio wewe. Wewe pisha ghadhabu ya Mungu.
mimi nitalipa,
Mungu anasema mimi nitalipa.
anena Bwana.
Kwa hivyo kisasi Mungu ndiye analipiza. Wewe kazi yako ni kuombea. Adui yako amekukosea ufanye nini? Endelea na andiko mtumishi.
Lakini adui yako akiwa na njaa,
Sikiliza mkaaji wa Songoloi. Kama adui yako mwenye unaona kwa kweli huyu hata hatusalimiani, huyu hata nikipata kwa barabara ndio yule naona, wacha nitumie mtumishi Ezra yuko hapa rafiki yangu. Yaani ukiangalia unaona Ezra ndio yule anakuja, unapita pande hii, utaki kukutana naye. Ukiona anatokea hapa, yaani hata afadhali ujifunikie chini ili msikutane. Maandiko anakushauri anasema, bali adui yako akiwa na nini mtumishi?
Na njaa
Adui yako akiwa na njaa.
mulishe,
Oh, si ati umunyime chakula, hapana. Ukiona adui yako ako na njaa, mpe chakula.
akiwa na kiu mnyweshe,
Tena akiwa na kiu, mpe maji akunywe.
maana ufanyapo hivyo
Maana unapofanya hivyo,
utampalia makaa ya moto kichwani pake.
yani ni adui yangu kabisa, wacha nimpe chakula maana ako na njaa. Shika bwana, kula. Ako na kiu, mpe maji. Hana nguo, mpe nguo. Unapofanya hivi, unampalia makaa ya moto kichwani pake, atakuwa na shida, anashangaa, na huyu mtu si ni adui yangu, si huyu mtu hatusalimiani, mbona amekuwa mzuri kwangu? Unaanza hata utakuwa ni njia nzuri ya kumhubiria. Haleluya!
Amen.
Utakuwa ni njia nzuri ya kumhubiria na kupata ujumbe. Ndio maana maandiko yanasema kisasi ni juu ya Bwana. Bwana mwenyewe ndiye atakayelipiza kisasi, sio wewe. Kwa nini Mungu alienda kulipiza kisasi? Maana aliamsha ufalme wa Medi na Wajemi. Ni kwa sababu Nebukadneza, Babeli ilianza kudhihaki mambo ya ufalme wa mbinguni, ikaanza kudhihaki mambo ya hekalu la Bwana. Mungu akasema atakuja kulipiza kisasi. Hawa watoto mnyamaze hapa nyinyi. Akasema atalipiza. Sasa akainua ufalme wa Wamedi na Wajemi miaka 539 mpaka miaka 331, na inalinganishwa na kifua cha fedha, Medes na Persians. Tuliona kwa njia sasa ni Wairani wa sasa na Wakurdi ambao waliinuka katika kipindi kile. Kwa hivyo ufalme huu wa Medi na Wajemi unalinganishwa na kifua na mikono ya fedha. Ni nini ambao ufalme huu ulileta duniani ambao ulikasirisha Mungu na Mungu akaiondoa? Ndio na sababu unaona ako na mbavu tatu katika mdomo wake. Hii inasimamia majimbo matatu, maana ufalme huu mnyama anasimamia ufalme, inasimamia majimbo matatu ambayo iliondoa ikaangamiza ndio ipate kutawala. Maana ingeweza kutawala hivyo, lazima ingeondoa majimbo matatu ama provinces tatu. Ya kwanza ikiwa ni Babeli, iliondoa Babeli. Ya pili ikiwa ni Lydia, sio Libya, Lydia, na ya tatu ikiwa ni Misri, iliondoa ndio ipate kutawala, ufalme huu utawale vizuri. Ukaanza kutawala na ukashika nguvu. Sasa baada ya kushika nguvu, ukaleta mambo fulani katika dunia ambayo alikasirisha Mungu mpaka siku ya leo. Danieli 6, anza andiko lake la kwanza, tunaanza safari ya siku ya leo. Tumishi barikiwa sana. Danieli 6 aya yake ni ya kwanza. Tunaomba tena, tunaomba. Tunakutukuza Mungu kwa sababu ya wema wako. Jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Tunapoanza ujumbe huu, Bwana kuwa pamoja nasi, mapenzi yako yakitimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Danieli 6 aya yake ni ya kwanza. Mambo gani ambayo ufalme huu wa Wamedi na Wajemi uleta duniani ambayo ilikasirisha Mungu, hata sasa inakasirisha Mungu, iwapo utachukua uweke katika maisha yako? Mungu hayuko hapo. Soma mtumishi.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao,
Ndiyo. Ehe. Sawa. Ehe. Alafu soma. Ehe. Mfalme.
mfalme asipate hasara.
Mfalme asipate hasara. Soma.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa Maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ndiyo. Ndiyo, ehe, ehe, ndiyo. Danieli alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Danieli alimwogopa Mungu wa mbinguni, akawa mwaminifu kwa Bwana. Na Danieli alipokuwa mwaminifu kwa Bwana, kazi yake aliifanya kwa uaminifu, hakuifanya kwa ulegevu. Maana kwanza alimwogopa Mungu katika maisha yake. Alijua Mungu amesema watu wote wampatie heshima. Kwa hivyo Danieli alimwogopa Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo Danieli hakuna vile angefanya mambo kiolelaolela, alimwogopa Mungu wa mbinguni, alafu akamheshimu mfalme. Hivyo ndio Danieli alifanya. Maandiko anasema Danieli ilipata sifa kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake mbele ya mfalme. Maana mfalme aliweka maliwali 120 na akaweka wengine watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili mfalme hao wengine watoe habari kwao, mfalme asipate hasara. Lakini Danieli akasimama kwa kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu akamtumia vizuri. Danieli akawa mwaminifu na akasimama imara kwa mfalme, mfalme hakupata hasara. Hao wengine watatu wakaanza kumuonea kijicho. Kwa nini? Alikuwa mwaminifu. Danieli hakukula hata pesa hata moja ya mtu, hapana. Danieli hakusaini tenda tu ovyo ovyo, maana imekuja. Danieli hakufanya mambo ya uhaini duniani, hapana. Danieli alisimama imara kwa Bwana, maana alimtukuza Mungu wa mbinguni. Hata katika mambo ya kidunia, unajua tunaweza sema sisi ni Wakristo, tunamwogopa Yesu, Yesu ni Bwana, tunatembea na Yesu, tunakula na yeye, lakini tunafanya mambo ya ajabu. Unapata hata katika maduka watu wakifanya biashara wanakula kwa haramu, na mtu anasema ni Mkristo. Kama ni sukari kilo moja, anaenda akitoa nusu kijiko, nusu kijiko ama kijiko kimoja. Wewe kwani utajua? Huwezi ukajua, hauwezi ukajua. 11 mstari wake wa kwanza kitabu cha Methali, mwalimu wangu, tunarudi hapo. Hauwezi ukajua, maana ametoa kijiko kimoja kile kidogo, kila kilo anatoa kijiko kimoja, anaweka kando ili apate faida. Anatoa anaweka kando, anatoa anaweka kando. Nyinyi mkiangalia mnasema aya, na huyu jamaa si ameanza biashara juzi, bwana amenawiri. Aya, ya, ya, ya. Huyu mtu wa Mungu amembariki. Hakuna Mungu hapo, Mungu hayuko hapo. Huyo ni mkora, anafaa akamatwe na OCS, akishikwa aweke ndani, maana ni mwizi.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
Maandiko anasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
vipimo vilivyo sawasawa. Kama ni sukari kilo, weka kilo, usipunguze hata moja. Mtumishi, sijui kama tunaelewana.
Ndio, ndio hiyo,
Kama ni sukari kilo, weka kilo, usitoe hata kijiko moja. Kwa Mungu akikuangalia anasema huyu ni mwaminifu, maana mizani ya hadaa Mungu anaichukia, lakini vipimo vilivyo sawasawa vinampendeza Mungu wa mbinguni. Nikwambia, unaweza tembea ukapata hata wale watu wanauza makaa, mtumishi.
ndio,
Na ukiangalia mtu anasema mimi ni mama kanisa, mimi ni mzee wa kanisa, mimi natembea na pasta, lakini anauza makaa na mikebe yote, hakuna mkebe uko sawa, yote imebondwa. Kwa nini? Apate faida. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, lakini iliyo sawasawa inampendeza. Danieli hakuhadaa mtu hata mmoja. Rudi Danieli, mtumishi.
ndio.
Danieli alikuwa sawa katika mambo yote. Wakimwambia Bwana, si usaini hii tupate ile mamilioni, anasema ni sawa, naweza saini, lakini ngoja nikaulize mfalme kwanza, tuone kama atakubali. Ikikubali sawa. Anasema sasa huyu Danieli ni nini nakufanya bwana unakuwa hivi? Ni nini nakufanya? Tuamue tu tuamua tukue, kwani mfalme atajua aje? Kwani atajua aje? Wachanga kujifanya Mkristo sana, wachanga kujifanya ati umeokoka. Hiyo lugha iko duniani, ati kwa sababu umesimama imara na neno la Bwana unamtukuza Mungu. Unasema sasa yule mama yeye anajifanya anajua ameokoka sana, nani kujifanya tu. Hapana, wewe muogope Mungu. Ukisha muogope Mungu utawaheshimu wanadamu, maana roho bora itakaa ndani yako. Hutakuwa ni mtu wa kuangalia watu vibaya, utakaa katika imara ya Mwenyezi Mungu na kutenda anavyopenda Mwenyezi Mungu. Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu na akaheshimu mpaka mfalme aliyekuwa amemweka pale, Mfalme Darius, Mfalme Dario. Soma mtumishi, mahali umeachia.
Ine.
Ehe.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
Ndio. Angalia, hawa watu walipomwona Danieli amekuwa mwaminifu, wakatafuta vile watakavyomshtaki Danieli kwa habari Ufalme, mambo ya nchi. Lakini
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu.
kwa nini? Kwa maana Danieli alikuwa mwaminifu mpaka katika mambo ya dunia, mambo ya hapa duniani ya serikali. Danieli alionekana kuwa ni mwaminifu. Sasa wakafanya nini baada ya kuona amekuwa mwaminifu katika mambo ya kifalme? Ni nini alichukua hatua? Soma mtumishi.
Ndipo wale watu wakasemezana, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli
Nataka usikilize mahali ufalme wa pili wa Medo-Persia uliangukia na ulileta mambo mabaya duniani. Wakasema kwa sababu tumekosa kupata mambo, sababu ya kumshtaki katika mambo ya ufalme, hatutaweza tusipopata sababu katika mambo gani, mtumishi?
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Angalia, wakaona huyu Danieli ndio tuweze kumtafuta vizuri, ndio tuweze kumkuta vizuri. Tusiangalie mambo ya ufalme, hapana, tuangalie katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Ufalme wa Medi na Wajemi, Medes na Persian, wakaingia katika mambo ya ufalme wa mbinguni, wakaingia katika mambo ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Na unajua amri za Mwenyezi Mungu ukivunja unakuwa umeingia pabaya, maana umeshika Mungu mwenyewe, mwalimu wangu.
Ndio.
Wakasema sasa tutapata katika mambo ya ufalme wa Mungu wake, katika sheria za Mungu wake. Wakasema kitu gani?
Sita.
Wakasema hivi, mtumishi, wacha ninukuu. Wakasema kwa sababu hiyo sisi tutapitisha kwamba hakuna mtu atakayeabudiwa, Mungu awaye yote hataabudiwa isipokuwa mfalme Dario kwa muda wa siku 30 peke yake, mwezi mmoja tu, sio siku zote, muda wa siku 30 peke yake. Maana walijua akishika pale watamshika mtu wa Mungu, na unajua mtu wa Mungu huwa haogopi. Ndio tuliwaambia ujumbe kama usio wa watu waoga. Mtu wa Mungu haogopi, anasimama imara vile mambo yalivyo. Wakasema tutatafuta habari kwa sheria za Mungu wake. Danieli ndio tumkute, ndio tumumalize, lazima tuingilie masuala ya Mungu wake. Hata sasa duniani kuna watu ukitaka kumweza vizuri, tafuta habari kwa Mungu wake. Ukishika pale anakuambia hapana, hapo umekuja vibaya. Wewe tafuta mambo mengine, lakini hapo umekuja vibaya brother, tulia sana, tulia. Wakasema sasa kwa muda wa siku 30 waabudu Dario mfalme. Kwa muda wa siku 30 wakavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, na mambo haya yakaletwa mpaka kwa mfalme Dario. Wakamwambia Dario, sikiliza, uishi milele, watu wote, maliwali wote na wakuu wote, tumepitisha amri kwa pamoja. Na unajua Danieli mtumishi wa Mungu hakuwepo.
Ndio.
Tumepitisha amri kwa pamoja kwamba kwa muda wa siku 30 wewe mfalme ndio tutaabudu peke yake, na mtu awaye yote atakayeabudu kwa Mungu mwingine atawekwa katika tundu la simba. Mfalme akasema haya, na hiyo kama mmekuja hivi mmefanya vizuri. Hiyo ni sawa. Mfalme akaweka sahihi na ikapitishwa. Ilipopitishwa, Danieli kumbuka hakuwa pale. Sasa soma mstari wa 10 mtumishi. Danieli hakuwa pale wakizungumza mambo kama hayo, maana Danieli angekubali mtumishi? Hangekubali.
Angekubali kabisa.
Haya, Danieli angekubali. Hadi sasa ndio tuweke vizuri songolo hii. Wacha tuache mambo ya kanisa, mambo yote ya Mungu tuweke kando ili tuangalie mambo mengine. Watumishi wa kweli wa Mungu hawezi kubaliana na hiyo, atasema hapana, hiyo mmekuja vibaya. Danieli hakuwepo. Sasa Danieli alipojua nini ilifanyika, mstari wake ni wa 10, soma.
Ndipo inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Sawa. Ndio. Ndio. Alafu
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Danieli akapiga magoti mara tatu kila siku akasali.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Danieli hakucompromise. Danieli hakucompromise ati imekuwa kali hivi, ngoja sasa, ngoja nitakuwa ninaabudu kisirisiri. Hapana. Danieli alisema oh, imekuwa hivyo. Yeye akaendelea kufungua madirisha na milango yake imekabili Yerusalemu, na akaabudu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akaomba, akashukuru Mungu wake wa mbinguni. Danieli mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Maana Danieli alikuwa ni msomi wa maandiko matakatifu. Alikuwa amesoma kitabu cha Kumbukumbu, tusisome mtumishi, wanaweza andika wakiwa wale wanaandika Kumbukumbu 12 aya yake ni ya 5. Maandiko alikuwa amesema hivi, Mungu akiwaambia wana wa Israeli, mahali atakapopachagua Bwana apaweke jina lake, Wakati mnafanya ibada, elekezeni nyuso zenu huko, nanyi muende huko. Mungu alikuwa ashasema hivyo. Na Mungu akachagua mji gani? Ukisoma Nyakati wa Pili 6 kuanzia mstari wake ni wa 5 na 6, inasema Mungu alichagua Yerusalemu ili jina lake liwe huko. Kwa hivyo Waisraeli walipokuwa wakifanya ibada walikuwa wakielekea Israeli. Yohana 4 mstari wake ni 21. Yohana 4:21, soma hiyo mtumishi. Walikuwa wakifanya ibada zao wakielekea pande ya Yerusalemu, hawakuwa wakielekea sehemu nyingine, walikuwa wanaelekea Yerusalemu, maana ni maandiko yalikuwa yamezungumza hivyo, maandiko yalikuwa yamewekwa wazi. Danieli akafungua madirisha yake kwa kabili Yerusalemu. Sio kama sasa hivi unaona watu wanaelekea wanasema Ngai wa Kirinyaga ati Mungu ako kwa Mount Kenya. Hapana, huko ni mawe yuko huko, na mvuke kama hii tunaona hapa. Huko hakuna Mungu, huko ni mlimani. Mungu hayuko huko. Niliona siku moja mgumo imeanguka mtumishi. Watu wanalalamika, aya, sasa tutapataje network? Mti umeanguka. Mti si ni kuni ya kupasulia na kuchoma makaa na kupika nayo. Watu wameweka tumaini hapo.
Ndio.
Angalia kuelekea huko. Ukiangalia marafiki zetu wa Kiislamu wakifanya ibada, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanaelekea katika sehemu ya Maka. Mungu hakukuwa amechagua huko, alikuwa amechagua Yerusalemu. Ndio sababu mwanamke Msamaria akiongea na Yesu akiwa pale kisimani alimwambia Yesu aje. Mstari wa 21, Yohana 4:21, soma.
4:21 inasema, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja
Ndio. Ehe. Ndio. Yesu akamwambia saa inakuja.
ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Anamwambia mama Msamaria, hamtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Maana ndivyo ilikuwa imeandikwa Yerusalemu, mtumishi.
Ndiyo,
Yesu anaambia mtamwabudu Mungu katika mlima huu ama kule Yerusalemu. Soma.
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ninyi. Sawa? Ehe. Soma.
Lakini saa inakuja,
Maandiko anasema saa inakuja,
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho kweli.
nayo sasa ipo. Ehe. Katika na hiyo ndio maandiko, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Danieli, maana mtumishi Danieli alikuwa ni Mwisraeli na alikuwa ameelewa maandiko.
Ndiyo,
Yeye alifungua madirisha yake kabili Yerusalemu, akaomba, akasali, akapiga magoti, akaomba mbele ya Mungu wake, na Mungu akazidi kumsikia. Danieli 6, soma mstari wake ni wa 13. Sasa sikiza, kizaazaa kimeanza. Danieli 6 mstari wake ni wa 13. Mtumishi usisimame, kuna kiti kiko hapa.
ndiyo.
Kuna kiti kiko hapa, unaweza ukaketi hapa. Kuna benchi iko hapa. Sikiliza ujumbe ukiwa hapa. Barikiwa sana. Danieli 6 mstari wake ni wa 13. Ikaendelea namna gani?
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme,
Walienda kwa mfalme wakamwambia mfalme, si tulipitisha hii? Kila kitu tukaweka sawa, ndio.
yule Danieli
Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, mfalme sikia, yule Danieli
yule aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku.
hakujali wewe bwana. Ndio. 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 Danieli akastakiwa kwa mfalme na wakaenda kwa mfalme wakamwambia, sikiza mfalme, si ulitia ile marufuku? Akaweka sahihi, ndio. Sasa sikiliza, kuna mtu anaitwa Danieli ambaye saa hii tukizungumza, yeye anaomba, anapiga magoti mara tatu kila siku, anaomba kwa Mungu mwingine, haombi kwako mfalme. Yaani jambo hilo likampiga mfalme kwa nguvu sana, maana Danieli alikuwa ni rafiki wa mfalme, alikuwa amefanya mfalme akaonekana vizuri. Danieli alikuwa ni mwaminifu kwa mfalme. Jambo hili likakuwa ni baya, lakini hao wakazidi kumwambia, sikiliza mfalme. Mstari wa 14 wakamwambia, uko 14, soma.
Ndiyo. Basi mfalme aliposikia maneno haya
Mfalme aliposikia maneno haya,
alikasirika sana,
Dario alikasirika sana,
akakaza moyo wake ili kumponya Danieli.
akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, lakini haikuwezekana. Maana hao walimwambia, sikiliza mfalme Dario, kama ilivyo sheria ya Waameri na Wajemi, neno lisibadilike. Kwa hivyo utie ruhusa na utie muhuri Danieli atupe katika tundu la simba. Mstari wa 16, soma mtumishi.
16 yasema, Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli,
Ndio. Mfalme akatoa amri, wakamleta Danieli mtumishi wa Mungu,
wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Sasa sikiliza, mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako Danieli,
Mungu wako unayemtumikia daima,
huyo Mungu wako ambaye unamtumikia daima.
yeye atakuponya.
Anamwambia Danieli, Mungu wako unamtumikia daima atakuponya. Wamedi na Wajemi wakatengeneza amri ambayo haiwezi kutanguka, kama vile amri ya Mwenyezi Mungu haiwezi kutanguka. Yesu anasema mbingu na nchi zitaondoka, lakini nukta moja wala inaitwa yodi moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo wakaanza kujilinganisha na Mungu wa mbinguni, wakachukua nafasi ya Mungu, wakavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi, mfalme akatoa amri, Danieli atupe katika tundu la simba, na akamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu, Mungu wako ambao unamtumikia siku zote, Mungu wako ambao unamwomba siku zote, akuokoe katika tundu la simba.
Ndio.
Unajua hata kipindi chetu mambo kama haya yanakuja kujitokeza. Waabudu halisi, wanaomtumikia Bwana kihalisi, wanaomwabudu Mungu kihalisi na kushika amri zake na kuangalia vile Mungu anavyowafundisha, wanakuja kusalitiwa na marafiki zao na watu ambao wanafanya kazi pamoja na watu wa jamaa moja, wanakuja kuwasaliti watumishi wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu unaomba sana Mungu atujalie, maana historia ya dunia inavyozidi kufungwa, kipindi kama hiki kinakuja kujirudia. Watu wa Mungu wanakuja kuwindwa na kuangamizwa na kuuawa, ili watu wengine waseme tupate amani. Angalia, itakuwa inasingiziwa, maana hao walimsingizia Danieli ili wakimuondoa Danieli wapate amani. Hivyo hivyo hata kipindi chetu watu wa Mungu wanakuja kuteswa, waondolewe ili dunia ikuwe na amani. Watakuwa wanakimbilia kusema nini? Amani, amani, amani na salama. Na tulishaona maandiko yamesema dunia itaanguka na itainuka tena. Kwa hivyo watakuja kusalitiwa watu wa Mungu na watakuja kufedheheshwa na kutaabishwa, eti ndio kwamba dunia ipate amani. Lakini kipindi kama kile ndio Mungu anakuja anaingilia na anaokoa watu wake. Haleluya!
Amen.
Danieli akatupwa katika tundu la simba, na alipotupwa katika tundu la simba, mstari wa 17, mstari wa 17, soma mtumishi.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye
Ndio enda 18, barikiwa, enda 18.
kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Ehe, ndio, ehe, sawa, ehe.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Asubuhi mfalme Dario akaondoka mapema.
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Mfalme alikuwa anatumaini ndani ya maisha yake. Mfalme alikuwa anatumaini usiku huo. Ndio sababu unaona vinanda vililetwa, havikuletwa kwake, alikataa. Mambo ya entertainment ya mfalme alikataa. Ikulu ikakuwa kimya. Mfalme asubuhi akaondoka na tumaini, akakimbia haraka haraka mpaka kwa ile tundu ya simba. Akasema kitu gani? Soma.
Naye mfalme alipokaribia lile tundu,
Hey! Mfalme Dario alipokaribia lile tundu,
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
yaani mfalme anapokaribia tundu akamlilia Danieli mtumishi wa Mungu kwa sauti ya huzuni,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai,
akanena aje? Ndio, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je,
je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa?
ehe, ndio, ehe.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, akajibu akamwambia mfalme, mfalme, sawa.
mfalme, uishi milele. Mungu wangu
Danieli anamwambia mfalme, anamjibu, anamwambia Mungu wangu,
amemtuma malaika wake,
Mungu wangu amemtuma malaika wake
naye amefumba ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi
makano ya simba. Ndiyo. Kwa nini? Sikiliza hapo, kwa kuwa mbele zake Mungu wa mbinguni.
nalionekana kuwa sina hatia
Kwa hivyo Danieli alipokataa kupigia magoti mfalme Dario, kwa macho ya Mwenyezi Mungu, Danieli hakuwa na nini?
na hatia
Hakuwa na hatia. Alafu
na tena mbele yako ee mfalme
na tena mbele yako mfalme.
sikukosa neno.
Kwa hivyo Danieli alipokataa kumpigia Dario magoti, hakukosa mbele ya nani?
Ya Mungu na mfalme.
Na nani? Inakauka hivyo. Lazima tumheshimu Mungu wa mbinguni. Unapopiga magoti, acha nikwambie kuna siri ya kupiga magoti. Siri inaitwa neology, sio theology. Ushike vizuri. Kuna siri ya kupiga magoti. Unapomlilia Mungu wa mbinguni, Mungu anakusikia na kujibu maombi yako. Unapopiga magoti na kujiachilia na kunyenyekea kwa Mungu wa mbinguni, Mungu anakusikia. Danieli alikuwa mwaminifu kwa sababu alipiga magoti mbele za Mungu. Tulisoma kitabu mbele za Mungu akaomba, akashukuru, akaabudu mara tatu kwa kila siku, akapiga magoti akamwomba Mungu wa mbinguni. Ilipokuja amri kwamba wapigie Dario, akakataa, akasema hapana, siwezi nikafanya jambo kama hiyo, maana nitakuwa namkosea Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo sikiliza, Danieli akawa mwaminifu na Mungu akawa mwaminifu kwake hata kufa, na Mungu akakuja akamuokoa. Maandiko yanasema Mfalme Dario akasema Danieli atolewe ndani ya tundu la simba. Danieli alipotolewa, mfalme akaagiza wale wote waliomshtaki Danieli waletwe mbele ili watupe katika tundu la simba. Walipoletwe akasema ngoja, wake zao wako wapi? Wake zao wanaletwa, anasema ngoja, watoto wao wako wapi? Wakaletwa wote. Swali ni moja, mbona wake zao waletwe na mbona watoto wao waletwe? Inaitwa dhambi ya harambee. Yaani wewe umefanya dhambi mzee peke yako, ukishafanya dhambi unamweka mke wako pale na watoto wako pale, mnashawishiwa kwa pamoja. Watu wengi wataangamia kwa sababu ya dhambi ya harambee, dhambi ya harambee. Na maandiko yanasema mtumishi, walipotupwa katika tundu la simba hawakufika hapa chini, waliishia hapa kwa hewa.
Ndio.
Soma Biblia yako vizuri. Siri ilikuwa wapi ambayo ilisababisha mpaka Danieli akaokolewa katika tundu la simba? Danieli alielewa. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Alafu tuangalie mambo mengine. Nimekuambia ujumbe wa leo, Mungu atujalie sana na atupe hekima ya kuweza kuzungumza yaliyo mapenzi yake. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Siri ilikuwa wapi ambayo Danieli alikuwa mwaminifu kwa Bwana na Bwana akamuokoa? Soma mtumishi.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Ndio. Sawa. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Danieli alifahamu amri za Mwenyezi Mungu ziko valid mpaka leo. Alifahamu jambo hilo. Na akafahamu amri ya kwanza, Mungu amekataza usikuwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye. Maandiko yanasema Bwana akanena maneno haya yote na akasema, mimi ndimi Bwana niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu anaabudiwa yeye peke yake, mtumishi.
Ndiyo,
Mungu wa mbinguni anaabudiwa yeye peke yake. Ndio sababu ametoa amri akasema yeye peke yake ndiye anastahili kupigiwa magoti, yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, yeye peke yake ndiye anastahili kuenziwa na kuombwa, hakuna mwingine yoyote. Hata Mungu anasema utukufu wangu mimi sitampa mwingine. Mungu hawezi akampa mwingine utukufu wake, na ushike hiyo vizuri. Mungu hawezi akatoa utukufu wake akampa mwingine. Na kuna watu wanasema hivyo hata sasa wanasema Mungu unajua alitoa utukufu wake akampatia mwingine ndio akakuwa Mungu kama yeye. Hapana, hiyo ni kupotea na ni kutokujua maandiko. Maandiko yanasema utukufu wangu, my glory, utukufu wangu sitampa mwingine. Kwa hivyo Danieli alifahamu amri za Mungu. Amri ya kwanza inakataza kutokuabudu Mungu awaye yote mwingine, ni kuabudu Mungu wa mbinguni. Amri ya kwanza. Tabia ya Wamedi na Wajemi wakawa na tabia ya kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo lilichukiza. Lakini unajua ukiangalia mpaka sasa hivi mtumishi, jambo hili limekula dunia hata sasa.
ndiyo. Kabisa.
Watu wamejiinua duniani kama Mungu duniani. Nataka nikuwekee video hapa ushangae, watu duniani saa hii wanajiinua kama Mungu wa mbinguni, wanajifanya kama Mungu wa mbinguni. Hiyo ni tabia ya Wamedi na Wajemi ambayo Wamedi na Wajemi wanaamini haiwezi tanguka. Na unajua mtu anapojiita Mungu, mtu anapojifanya kama Mungu, huyo mtu anakuwa ni mtu ambaye ameamua kupotea hivyo hivyo na ameamua kuingia katika hali ya hatari sana. Sasa angalia watumishi, tabia hii ya Wamedi na Wajemi iko duniani Mpaka sasa, na watu wameingizwa katika mitego mingi. Watu wameamua kufanyia Mungu dhihaka, watu wameamua kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Watu wamechukua nafasi ya Mungu, wanajifanya kama Mungu, wanajifanya kwamba wao ndio walioumba dunia, wao wanapigiwa magoti kama Mungu wa mbinguni, jambo ambalo Mungu akiwa mbinguni hafurahishi nalo. Mtumishi, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25, kitabu cha Matendo 10:25, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25.
Ndio.
Watu wamejitokeza duniani sasa hivi wanadai kupigiwa magoti, wanadai kuabudiwa kama Mungu wa mbinguni, wanadai kwamba wao wamekuwa sawa na Mungu wa mbinguni, jambo ambalo linamkasirisha Mungu, linamhuzunisha Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi mbinguni. Soma mtumishi, Matendo ya Mitume
25.
10:25.
Petro alipokuwa akiingia,
Huyo ni Petro alipokuwa akiingia.
Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
Petro alipokuwa anaingia, maandiko yanasema Kornelio akakimbia akampigia magoti ili apate kumwabudu na kumsujudia. Lakini Petro akafanya kitu gani mtumishi?
Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Petro akamuinua akasema aje? Simama, mimi nami. Kwa hivyo tabia ya Wamedi na Wajemi ni wakati wanadamu wanapochukua nafasi ya Mungu wanapigiwa magoti kama Mungu wa mbinguni. Mtumishi, ndio sababu unaona huyu ni mmoja huyu.
Ndio,
Hao ni watu wanapiga magoti mbele ya mwanadamu. Petro alikataa kupigiwa magoti, naye ni mwanadamu, hata ameandika maandiko katika Biblia.
ndio.
Lakini huyu hajaiandika hata nukta moja ikapatikana ndani ya Biblia, labda jina lake ile ndio mtu asichukue Biblia akaandika hapo. Lakini maneno yenye uzima ndani ya Biblia hakuna yenye ameandika. Lakini Petro ameandika mambo yanapatikana kwa Biblia yenye uzima, na alikataa kupigiwa magoti. Hata malaika alikataa kupigiwa magoti. Tusome kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Inasema namna gani? Lakini ukiangalia hawa ni wanadamu wanapigia mwanadamu mwenzao magoti. Watu wanapigia mwanadamu magoti. Unaona huyu wamepiga magoti, wanapigia mwanadamu magoti. Petro alikataa na malaika alikataa. Sikiliza, soma mtumishi.
19:10.
19:10.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana alipoona mambo kama haya, vile ameonyeshwa mambo ya ajabu, akaanguka mbele ya miguu yake ili
ili nimsujudie.
alafu malaika akamwambia, angalia wewe Yohana, Yohana usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ndio soma.
Msujudu Mungu,
Malaika anamwambia Yohana, msujudie Mungu.
kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
Mwanadamu astahili kupigiwa magoti. Hii ni tabia ya Wamedi na Wajemi. Lakini unaona hawa ni wanadamu, hawa ni manabii wa uongo wametokea duniani. Yohana wa kwanza 4:1, manabii wa uongo wametokea duniani, wanadai, wanaambia watu wawapigie magoti. Watu wanapiga magoti, wanasujudu mbele ya wanadamu, wanapiga magoti. Na unaona hawa ni askari. Mimi nilidhani hawa askari walienda kusoma wakakuwa wakachanuka kidogo, lakini askari tena ndio wamepiga magoti. Mwingine yuko hapa anapigia mwanadamu magoti. Jambo la ajabu sana, linachukiza Mungu wa mbinguni. Tabia ya Wamedi na Wajemi imeanza kuonekana, iko duniani hata sasa. Mtumishi, watu wanachukua nafasi ya Mungu, watu wanachukua nafasi ya Mungu, wanajifanya wao ndio Mungu.
Ndio,
Angalia, wanajifanya wao,
ndio Mungu.
ngoja mzee, wanajifanya wao ndio Mungu. Huyu ni mzee ambaye watu nafikiri mnamfahamu sana, lakini huyu mzee huyu, unasoma wapi mtumishi?
Nilikuwa nimesoma Ufunuo 19:10.
Barikiwa.
Amina.
Yohana wa kwanza umefika 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu.
Yohana wa kwanza.
Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi, huyu ni mmoja kwanza, huyu ndio mkubwa wao, wametokea duniani na watu wamedanganywa, watu wameingizwa katika upotovu wa hali ya juu. Tabia ya Wamedi na Wajemi inapatikana kwa huyu. Huyu ndio akona tabia ya Wamedi na Wajemi. Sasa tena naionyesha kwa wazi.
Wapenzi,
Na ukiwa na swali ukuje utuulize. Mtumishi, nishanukuu hilo andiko.
okay, amina.
Barikiwa, nishanukuu. Angalia, ukiwa na swali njoo uniulize. Huyu amechukua tabia ya Wamedi na Wajemi, anadanganya dunia, watu wanampigia magoti. Na hii ninakuonyesha saa hii, anataka kukuambia vile waliumba dunia na Mungu. Angalia, na watu wameamini. Nabii wetu amesema, Mama Rosa, huyu mkora. Angalia huyu jamaa hapa. Watu wameamini, wamejua kwamba huyu ndio mtu wa kuangalia. Amechukua yaani huyu unajua yeye ni mkubwa hata kuliko Musa. Musa ni mkubwa kuliko Elijah. Huyu anajiita the mightiest prophet. The mightiest prophet. Ngoja usikie. Hakuna haja nizungumze, na yuko hapa anaweza akazungumza mwenyewe.
Juu Kimani Watenga.
So, and then after the planets, after we, listen, I wanted to reach that part with Zechariah and then I bring it up.
Hivyo basi nilitaka kufikia hiyo sehemu na Zekaria alafu kuileta
After we created those planets,
Sikiliza tena, hana aibu huyu mzee. Unajua mtu akidanganya unaangalianga macho kwanza. Unajua mtu anataka kudanganya. Anasema after we created, yeye na nani?
Na Mungu.
We created this planet. Yaani aliumba sayari planet na Mungu, na watu Songoroi bado anasema nabii wetu. Ngoja usikilize. Aya.
baada ya sisi kuziumba hizo sayari.
then we were putting, I was holding to put them in their orbit and on their matrix.
Kisha nilikuwa
Angalia, ati alikuwa anachukua hizo sayari mtumishi na anaziweka katika orbiti zake.
Ndio,
Huyo jamaa, na watu wameamini. Hii ilikuwa Kisumu. Hii ilikuwa Kisumu. Chukua YouTube kama unaona tunadanganya. Chukua YouTube uandike Mega Rally in Kisumu. Ni ya 4 hours hii, ni ya masaa 4. Yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uongo mtupu. Anasema na anadanganya watu wamejaa huko. Alikuwa anaziweka dunia katika orbiti zake. Amechukua tabia ya Wamedi na Wajemi kuvunja amri ya kwanza ya Mungu. Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana Mungu peke yake ndiyo muumbaji, si ndio? Inamaanisha hivyo mtumishi?
ndio, hapana.
Malaika ameumba? Malaika hakuna kitu ameumba. Muumbaji ni nani? Mungu peke yake. Lakini huyu anasema alikuwa waliumba na Mungu, na tena ndiye alikuwa anaziweka katika sehemu yake. Hii mkono peke yake ni ya kushika ugali, si ya kuweka orbit sijui nini. Alikuwa anaziweka katika orbit zake. Ngoja usikie, na Mungu atathibitisha hapo.
nashikilia kuziweka.
You can imagine how big their hand one can be.
Unaweza kuwazia mkono wao ni mkubwa kiasi gani?
You remember that prophecy?
Unakumbuka
I wanted to come to what the Father said.
Alafu sikiliza,
kile ambacho sauti ya
ukitaka hizi video unaweza kuja tu,
Until
Mungu Baba akiwaandikia manabii
nitakuwekea, unaweza ukasikia. Sasa sikiliza uongo. Baada ya kuzungumza uongo huo kwamba walikuwa wanaumba, walikuwa wanatengeneza dunia, wanaumba wakiweka kila kitu sehemu yake.
nikakuita
Hapo hapo kuna jamaa mwingine hapa anasema Mungu Baba anakuandikia message kwa simu. Sijui Mungu alikuwa anatumia Safaricom ama Airtel, sijui. Anamwandikia message na anakuja kuthibitisha. Angalia, ni message hiyo iko kwa simu ya Samsung.
ili upeane ilani. The two tremendous prophecies on video. Maandishi ya Mungu Baba akiwaandikia manabii wakuu wa Bwana kwenye video.
Maandishi. Ala.
this is mighty.
Hii ni kubwa.
He is writing.
Anaandika.
He's writing text.
Yaani nikuulize, hata kama unakula ugali na miwa, unaweza amini kitu kama hii? Unaweza amini kweli? Ati anachomoa simu, ati Mungu Baba anamwandikia. Anamcongratulate. Mzee, utubu ukuje kwa Yesu akubatize. Maana watu watapotelea hapo, na watu watapotea. Aya, watu watapotea kama watazidi kuweka tumaini kwa huyu mtu ambaye amechukua tabia ya Wamedi na Wajemi, anasema aliumba pamoja na Mungu. Ninakuwekea nyingine ambayo Mungu Baba anamuita my Lord. Yaani Mungu Baba anamuita huyu mzee kutoka Usenge, anamuita bwana wangu. Sasa swali, kama Mungu atamuita bwana wake, inamaanisha kitu gani mtumishi?
Ni kumaanisha sasa yeye ni sawa na Mungu.
Inamaanisha yeye ni mkubwa kuliko baba.
Ndio.
Maana kama baba atamuita my Lord, inamaanisha yeye ni mkubwa kuliko baba wa mbinguni. Angalia, ndio hii hapa, ndio hii hapa, ndio hii hapa. Nimekuambia ukiwa na swali Wewe uliza tu, na kama utahitaji hizi video, wewe unakuja tunakuwekea, unaziangalia vizuri taratibu ukiwa nyumbani kwako.
Wa Bwana.
I wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke, musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana
Sikia!
what?
anakuja kunena naye.
Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
my Lord, look what they have done.
Na watu wanaanza kusema Yesu, Yesu, huyu si Yesu, huyu ni Owuor. Huyu si Yesu. Huyu. Ati baba anapokuja kuongea naye, baba anakuja anamwambia my Lord. Yaani baba sasa anaambia huyu my Lord, Bwana wangu. Angalia vile wanafanya Songoloi. Bwana wangu, angalia. Ndio sababu anasema Kenya mtubu, msipotubu atakuja kuangamiza Kenya. Wapi? Tangia 2020 dunia inaisha. Bado tuko, ama labda tulienda mbinguni bila kujua.
Tena anapojiita nabii mkuu, Yesu ndiyo nabii, the mighty prophet is Christ.
Kabisa.
Kitabu cha Luka 24 mstari 19.
Angalia mambo ya ajabu kabisa. Na hata sikiliza, yaani vitu viko hapa vya ajabu sana watumishi. Mungu anaviweka watu wakapate kuelewa. Hawa wamechukua tabia ya Wamedi
Maandiko 22 ya kuwasoma
na tabia ya Wamedi na Wajemi.
Plus 5 more, 27.
tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we'll manage, right?
Unaona?
For the Lord himself
Yaani anakuja
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
kujifanya vile yeye ni Mungu, na amechukua
shall descend from heaven with a shout.
with the voice of the
tabia ya Wamedi na Wajemi.
Already heard the voice of the archangel
Tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu,
and speaks with you.
Sikiliza vile anakuambia,
yeye anayezungumza walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word.
anaanza uongo.
I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Na hivyo basi najua
Unaona watu wamejaa.
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
Yaani kama hujashika, huyu mzee anadai mtumishi kwamba hata anajua tarumbeta vile itakavyolia. Yaani yeye ni Mungu, anajua tarumbeta vile itakavyolia. Ndio anataka kutueleza mkaaji wa Songoloi ujipange, maana tarumbeta inalia.
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Aha.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
Ya mkora.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Ala.
That is how the trumpet will sound.
Aya. Bwana, dunia imeenda vibaya. Kuna jamaa alikuwa anasema dunia imepasuka mahali.
Ndiyo hiyo.
Angalia, anasema mpaka tarumbeta anajua vile italia. Pepe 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 pepe, anajua. Haya, huyu ni muumbaji na huwezi fika mbinguni bila yeye. Si video iko hapa nitakuwekea. Na amekwambia mpaka tarumbeta vile itakavyolia. Na ya mwisho, kwa sababu ya muda, anasema mpaka siku anaijua. Mpaka siku ya Yesu kurudi anaijua, lakini Yesu mwenyewe hajui. Hivyo ndio anatuambia huyo mzee. Video ndio hii iko hapa. Yeye anajua tabia ya Wamedi na Wajemi, lakini Yesu hajui, hana habari, lakini yeye anajua. Angalia,
That by showing me The vision of the midnight clock. Let me explain something here. Nobody knows the day or the hour.
Ha?
So, there is no formula I can use today. There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father knows the time.
Sikia?
Not even the Messiah, not even the angels.
Hey.
Only the Father and his prophet. Only the two.
Ala? Yaani baba peke yake na huyu mzee ndio anajua siku ya kurudi kwa Yesu. Hata Yesu mwenyewe hajui. Angalia tabia ya Wamedi na Wajemi. Ndio sababu Mungu anakuambia jioni ya leo. Yaani unapoangalia video ziko hapa tutawachezeshea nyingi sana. Mtumishi, hebu soma kitabu cha Yohana 9:41.
Ndio
Yohana 9:41. Video ziko hapa nyingi, tutaziweka watu wa Mungu wasipotee, uangalie na upate kuelewa. Watu wa Mungu tusije tukakubali kudanganyika. Watu wa Mungu tusije tukakubali kupotea na kupelekwa katika sehemu ambayo hatuelewi. Yohana 9:41 inasema namna gani mtumishi?
nasema hivi, Yesu akawaambia, kama mngelikuwa vipofu
Ndio. Yesu akamwambia nini? Yesu anawaambia kama mngelikuwa vipofu.
msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema
Ehe. Lakini sasa mkaaji wa Songoloi munasema yenyewe saa hii umeona mzee akiambia watu anajua siku ya kiyama, Yesu hajui.
twaona, basi dhambi yenu
Yesu yeye anasema ameumba, yeye anasema anapigiwa magoti, yeye yani vitu vya ajabu. Basi dhambi yenu inafaa nini mtumishi?
inakaa.
Yesu anasema saa hii hakuna mtu atakuwa na udhuru kwa dhambi yake. Jioni ya leo tunapomaliza, ningependa kuomba tu wale ambao tumeketi kule, wale tumesimama kule, karibuni kwa karibu, tutoe tangazo moja ambalo nilikuwa nimesahau. Kuna tangazo muhimu sana ambalo tunalitoa jioni ya leo ambalo litatusaidia katika siku hii ambazo zinakuja. Kwa hivyo wale tumesimama na wale tumeketi tusimame ili tuweze kumaliza kwa maombi. Wale wangwana wamesimama kule kando, watumishi wa Mungu njooni tumalize kwa maombi. Tumesikia ujumbe kwa pamoja, ni vizuri tukimaliza kwa maombi tunapoenda nyumbani ili Bwana akapate kuwa pamoja nasi. Karibuni tu, karibuni ili tuweze kumaliza kwa maombi ili tunapoenda nyumbani Bwana akuwe pamoja nasi. Barikiweni sana kwa watumishi ambao mnakuja. Mungu awahifadhi, Mungu awalinde, Mungu awape haja za mioyo yenu, na zaidi ya yote tupate kukimbilia utakatifu wake na kukimbilia katika himaya yake. Tangazo ni hili, usikilize mkaaji wa Songoloi. Tangazo liko hapa tarehe 16 kama sijakosea, tarehe 16, hiyo ni Thursday ambayo inakuja.
Ndio hiyo.
Hapa kutakuwa na free medical camp. Free medical camp, hakuna chochote utakacholipa, ni kuja kuangaliwa na kutibiwa bure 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 kabisa. Tutakuwa hapa tu nafikiri tutakuwa hapa, tutaweka tenti hapa na kuweza kuangalia mambo vile yanavyoenda. Kwa hivyo kutakuwa tarehe 16, hiyo ni Thursday ambayo inakuja, kutakuwa na free medical camp ambayo itafanyika katika sehemu hii na itakuwa ni hivyo. Na pia kutakuwa na eye clinic. Eye clinic, wale ambao wako na labda shida ya macho, mambo kama hayo, kutakuwa pia na eye clinic itakuwa katika sehemu hii. Kwa hivyo tujiweke mikononi mwa Bwana na tuzidi kuombea jambo hilo ili Bwana akapate kuwa pamoja nasi anapotuongoza. Pia tunapomaliza ujumbe huu umeusikiliza, na kwa njia moja ujumbe umekuguza. Na tunapomaliza mikutano hii tutakuwa na ubatizo ambao utatolewa bure. Ubatizo ulipishi chochote, ubatizo utatolewa bure. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye angependa kubatizwa bure, tena bure kabisa, wewe unahitajika kujitoa kwa Yesu ili ubatizo huu ukafanye kufanyika kwa ajili yako. Pia tutakuwa na mafundisho ambayo tutakuwa tunaendelea nayo katika sehemu hii. Hata baada ya mikutano hii kuisha, kutakuwa na ubatizo ambao utakuwepo. Kwa hivyo kama ni ombi lako, hebu nione labda kuna mmoja hapa hapa angependa kubatizwa katika ubatizo ambao utatokea. Kama yuko, unaweza inua mkono wako. Kuna yeyote kama yule ambaye angependa kubatizwa, na ubatizo huu unatolewa bure kabisa katika sehemu hii. Kama upo, unanyonyoa mkono wako, alafu tutaweza kuomba na wewe tunapomalizia. Kuna yeyote kama huyo katika kiwanja hiki? Yupo? Asanteni sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na wale ambao wanazidi kujitoa, ubatizo unafanyika kwa ajili yenu, tena utafanyika kwa njia ambayo ni ya Ya bure kabisa. Watu wengi wanaambiwa ubatizo lazima ulipie, lazima ufanye nini, lakini ubatizo huu ni wa bure kabisa. Kwa hivyo tunapomaliza, pia natoa namba yangu ya simu 0722 935 429, 0722 935 429. Kama utakuwa na swali unaweza kuja ukatuuliza, sisi tunashinda hapa, huwa hatutoki. Tukitoka tunatoka kidogo, tena tunarudi. Tunakuwa hapa ama pale juu panaitwa kwa dada nani yule pale juu, dada Margaret, ama kwa huyu mzee nasikia hapa anaitwa Mogaka, kwa huyu tunakuwa.
Margaret. Kimaya.
Kwa hivyo ukiwa na swali lolote unatembea unatupigia simu, tunakuja tunajadili kwa pamoja. Hata maombi, kama uko na ombi ungependa lifanyike kwa ajili yako, pia tutakuwa tunaomba pamoja nanyi wakati tuko hapa. Tunamaliza kipindi hiki kwa maombi, tunaomba. Tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe Bwana, kwa sababu ya kuwa nasi katika kipindi ambacho kimepita. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Tumeona katika maandiko matakatifu tabia ya Wamedi na Wajemi waliojitukuza na kuchukua nafasi yako Mungu. Na Bwana umesema katika maandiko matakatifu, utukufu wako na jina lako hutampa mwingine. Lakini tukaona katika ufalme wa Wamedi na Wajemi tabia hiyo imekula dunia hata sasa. Wanadamu wanainuka wakijisawazisha na wewe Mungu. Tunakuomba Bwana tusaidie, tunapoona mambo kama hayo yanapotokea tukapate kuyakemea na kuyaweka wazi, na tupate kurejea katika kiti chako cha rehema tukitafuta uso wako. Jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Watoto wako wamekuja mbali na karibu kusikiliza ujumbe wako. Ninawakabidhi mikononi mwako kila mmoja ambaye amewakilishwa katika sehemu hii, hata wale ambao ni wagonjwa, Bwana ukawaguse kwa mkono wako. Bwana, ikikupendeza tukutane siku ya kesho, tuendelee kusikia ujumbe huu. Hatutasahau kulishukuru jina lako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Mubarikiwe sana. Tukutane siku ya kesho. Alika ndugu na marafiki, tusalimiane unapoenda nyumbani. Usiende.